Aliniambia kwamba ukirudia nitakuua. Yaani hicho, yani hiyo sikudanganyi, nitakuua. Nilijua vile ambavyo amenifumania ndio mahusiano pale yataisha, basi mimi nitafanyaje? Nitaipata ile fursa ya kuolewa na Mwasiti.
Kisha una subscribe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Tunaendelea kupiga story, ni msiri wake ambaye walishawahi kulala bila nguo kwenye chumba kimoja na pasta, lakini pia pasta amekuwa akimshirikisha kwenye vitu vingi sana ambavyo pengine wengi hawafahamu na mengi ambayo yalikuwa yanaendelea wengi walikuwa hawajawahi kufahamu. Napenda nifahamu changamoto ya wewe kama mke mwenza na mke wake pasta, ulikuwa unapitia changamoto gani? Kwa sababu mwisho wa siku kuna wivu ule wa kimapenzi, kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea. Ulikuwa unapitia changamoto gani kama mke mwenza ambaye upo ndani ya nyumba moja na mwanamke bi mkubwa ambaye pengine wewe ndio mnyang'anyi wake?
Kiukweli kwake yeye sidhani kama aliwahi kugundua kwamba mimi na mahusiano naye, ila mimi ndo nilikupo kwa mwanzoni nilikuwa na wivu ambapo nilikuwa sijajua chochote, lakini baada ya hapo nilipokuja kujua mimi nilikuwa sina naye wivu wowote. Nilikuwa na sijui kama yeye yule alikuwa anajua mambo ambayo ya mume wake mimi sijui, ila mimi nilipokuja kugundua nikawa sina naye wivu wowote, na yeye sidhani kama alishawahi kugundua kwamba mimi na mahusiano naye.
Na wewe kama mwanamke, manake ulikuwa huumizwi kwa chochote, kwamba kuna muda mwingine labda kwako aji muda unapita siku nyingi unakuwa una.
Kwake yeye, yani nimesema mwanzoni ndio nilikuwa naumia, ila baada ya kuja kujua kwamba mambo yake, yani kama hajaja siku, yani mimi kwangu nafurahi. Yani nilikuwa natamani muda mwingine mpaka namwambia mbona wewe unapenda sana kuja kuja kwangu, kwani usikae hata wiki ishe, hata wiki mbili? Asema siwezi, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo mimi nikaa naboreka, yani sipendi vile ambavyo anakuja kuja kwangu. Kwa sababu ya nini? Ya yale mambo yake ambayo tayari nimeshayajua. Najua mwisho wa siku weza na mimi anaweza kaja kunifanyia hivyo.
Hujawahi kufikiria kumwambia kwamba mimi tulipofanya panatosha, tuachane, kila mtu afanye maisha yake? Hujawahi kufikiria hivyo?
Kwa mimi binafsi yangu sikuwahi kumwambia kwa sababu nilikuwa naogopa. Anatambua kwamba siri zake nyingi nazijua. Kwa hiyo anaweza akaja kunifanyia kitu chochote. Kwa hiyo na mimi sikuwahi kumwambia chochote kile. Kwamba mimi hapa tulipofikia mwisho, mwenyewe tu na mimi nikaa na mimi nimejiongeza. Kwamba mimi mwenyewe tu nikaa nasema ipo siku tu nitatoka tu kwenye maisha yake.
Kama mtu ambaye una siri zake, ni mtu ambaye mpenzi wake, mtu ambaye tuseme unajua vitu vingi vya kwake, kuna namna labda lazima akuwekee fence, yani akuwekee ulinzi, usije ukaropoka, usije ukajisahau ukazungumza, usije ukafanya chochote. Alikuwa anakulinda vipi sasa ili ushinde hivyo majaribu yote ambayo pengine yangeweza yeye kumdhalilisha?
Kitu kikubwa ambacho yeye kwangu alichukua ameniwekea mimi, kwanza nilikuwa sitoki kwenda wapi wala wapi, yaani mimi ni mle mle ndani, na nikimaliza tu labda kazi zangu ambazo labda zinazotakiwa kuzifanya ni ndani kulala. Nikaa nimepigwa limit kukaa na wafanyakazi wenzangu hivi kuongea ongea, hicho kitu hakitakiwi. Kwa alikuwa ameniwekea hivyo. Utakuta hata mwingine akitoka huko akinikuta tu labda nimekaa hivi anahisi labda anaweza nikawa naongea nao. Hapo tu utakuta ananitumia message. Naomba kama hauna kazi nenda kalale. Basi nanyanyuka naenda zangu kulala. Kwa hiyo sio kwamba labda alikuwa ameniwekea mtu aniwekee kwa sababu ile ilikuwa ni siri kwamba atakaponiwekea mtu yule mtu basi lazima atakuwa atatilia mashaka kwamba kwa nini huyu amwekee ulinzi afu wafanyakazi wengine hawawekewi ulinzi.
Sasa hayo yote uliyopitia ulihisi hatima yake ni kifo kama ambavyo alikuwa anakwambia. Ulishawahi kuwaza kwamba umwambie hata mtu wako wa karibu sana kwamba ikitokea hili ujue ni hichi? Ushawahi?
Kwa kweli mimi kwa sijawahi, yaani sikuwahi kumwambia mtu yoyote. Sikuwahi hata nyumbani nilikuwa nawasiliana nao, lakini sikuwahi kuwaambia chochote kwa sababu aliniambia, yani wewe utakavyosema mimi najua. Na kwa yale matendo ambayo nilikuwa nayaona na mambo yake nikawa naamini kwamba inawezekana hata nitakapoongea yeye atajua.
Kwa hata muda mwingine alivyokuwa ananitilia mashaka, niambia wewe ulisema nikimwambia mtu yoyote wewe utajua, akasema na nitajua kweli, ila mimi sitaki tu uchangamane na watu kukaa nao.
Mtazamaji, nitakupeleka mbio kidogo ili tuweze kumaliza, maanake ni story ndefu sana ambayo kama una swali lako utaweka comment sehemu ya comment section tuweze kwenda sawa. Mwisho wa siku uliweza kutoka na muhasibu wa kanisa, muhasibu wake wa pasta wa kanisa. Napenda nifahamu ilikuwaje mpaka ukahama kwa pasta mpaka kwa muhasibu wake, na mwisho wa siku mkafumaniwa na vitu vingine, ilikuwaje?
Yaani mwisho nikaanzana tena na mahusiano, si unajua nyinyi wanaume naenda kanisani, kumbe mhasibu yule alikuwa kweli ananipenda, na kunipenda kwake alikuwa ananihitaji anioe. Ikabidi yule nimwambie ukweli, bana, mimi nimepata mtu anataka kunioa, maana ulisema kwamba tuwezi kuishi wote. Akanambia mimi najua utakapoenda kuolewa na huyo lazima tu utatoa siri zangu na mimi mambo yangu yataharibika, nilishakwambia toka mwanzo hicho kitu hakiwezekani. Nikamwambia sasa na mimi natakiwa na mimi niolewe, sijachoka kuwa na wewe, lakini nahitaji na mimi sasa kuishi na mtu. Akanambia hicho kitu hakiwezekani, na ukisubutu nitakufanyia kitu kibaya kama nilivyokuambia toka mwanzo. Sasa na mimi kwa sababu mambo yake nilikuwa tayari nimeshayachoka, yani kiukweli niliyachoka.
Na maana yake mhasibu wa kanisa baada ya kukufuata na kukueleza vitu vyake vyote, wewe hujawahi kuonesha dalili zozote kama una mwanaume huyo, kama una pasta au una ukaribu gani na pasta, yani hujawahi kumuonesha chochote kwenye hilo?
Sikuwahi kumwambia chochote. Yaani mimi sikuwahi kumwambia chochote, ila yeye pasta ndo nilimwambia kwamba mimi nimepata mtu nataka nioe.
Maana alivyokutongoza ulikubalia.
Alivyonitongoza mimi nilimwambia subiri nitakupa jibu. Sio kwamba nilimkubalia moja kwa moja. Nikamwambia nitakupatia jibu. Akasema sawa. Sasa jibu likawa linachelewa. Kila akiniuliza vipi, namwambia subiri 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 subiri. Mwisho wa siku nikamwambia sawa, mimi nimekubali. Ndio nikaanza naye mahusiano, lakini nikawa sijaonana naye.
Kuna naye maana yake kukutana naye kimwili.
Kukutana naye kimwili. Sasa hiyo siku pasta akawa, kulikuwa kuna maombezi hiyo siku, ilikuwa siku ya Jumamosi. Kulikuwa kuna wagonjwa wengi. Ikabidi nimwambie yule mhasibu aje. Maana mimi nikahisi kwamba atachelewa yeye au hiyo siku hatakuja kabisa kwangu. Kumbe tageti zake zote, akili zake zote, kumbe sio ananiwaza mimi huku, mimi sijui chochote. Yule mhasibu akaniambia hapana, mimi sifanyaje, siwezi kuja huko chumbani kwako. Umeona, itakuwa sio heshima. Kwa nini tusitoke twende kwangu? Mbona maana naye alikuwa anakaa jirani, sio mbali sana, ni maeneo tu hayo hayo. Akaniambia kwa nini tusitoke? Nikamwambia sasa hapa mimi nitatokaje? Akanambia hamna, tutatoka si jioni. Kwani pasta mbona kule nani ametingwa na watu hapa wa saizi wako busy busy? Nikamwambia sawa basi nitakwambia, nitakujuza. Akanambia sawa. Basi ameenda yeye kule kanisani, mimi nimekaa huku nimefanya fanya shughuli zangu. Muda ulivyofika kwa saa moja moja hivi akanitumia message. Akaniambia sasa hizi hapa mambo yako poa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikatoka. Nimejiandaa mwenyewe, sikubeba hata pochi, nipo tu kama naenda tu nje. Nikamwambia mlinzi, nikamwambia najisikia leo kunyosha nyosha miguu huko nje huko nipunge punge hata upepo. Akaniambia upepo wa nini? Mbona hata humu mwenyewe mbona kuna upepo mzuri tu. Nikamwambia hapana, leo najisikia tu kutoka. Akasema lakini uwe makini, si unajua tena hapa tena kazi yenyewe hizi. Unashangaa hapa bosi akifika hapa anataka kitu lazima akuite wewe. Unashangaa anafika hapa afu wewe haupo. Nikamwambia hamna, napunga tu upepo huko nje. Akasema sawa. Nikatoka. Kumbe ile mimi natoka tu na yeye kule kashamaliza kule kuwaombea watu, akasema wengine Wataombewa baadaye, maana kama kuna wagonjwa wengi utakuta anastopisha, anaweza akaombea hata masaa 2, masaa 3, anastopisha, anakuja tena, labda kama hiyo saa 1 ambapo alitoka, tunashangaa tena mpaka saa 3, saa 4 huwaga anakuja kupumzika na kunywa hata chai au kahawa. Nikaa mimi nimetoka, kumbe mimi natoka tu na yeye ndo anafika, anauliza matron yuko wapi? Wanamwambia matron alikuwa huko nyuma huko. Akamtuma mtu aniulizie, akasema akamrudisha majibu, kumbe hayupo. Kabidi kumbe amuulize mlinzi. Muuliza mlinzi, akasema huyu ametoka, amesema anaenda nje huko kupunga punga upepo. Akasema huyu kuanzia lini akatoka huko nje? Ikabidi yeye atoke afungue mlango. Akasema hebu wewe muangalie angalie, kumbe ananipigia mimi simu sasa. Nipigia simu mimi simu sipokee. Piga simu mimi simu sipokee. Nashangaa tu mtu huyo amefika pale kwenye ile nyumba Hapo kwa mhasibu wa kanisa, kagonga mlango.
Hapo kwa mhasibu.
Kugonga alikuwepo yeye, alikuwa yule huyo mlinzi, alikuwa na shemasi.
Manake hamkai mbali na mhasibu wenu.
Tulikuwa tukai mbali, ni maeneo tu ya jirani, sio mbali sana. Akawa amefika pale kugonga mlango. Mlango si tulikuwa hata si tu, maana mle ndani yule mhasibu anakaa tu mwenyewe. Akafungua mlango, akamwambia shemasi, hebu fungua mlango. Akafungua mlango, fungua mlango, akatukuta sisi ndio tupo tuna enjoy.
Mnaenjoy kwa maana hamna nguo.
Tupo tu wenyewe tuna enjoy, hatuna hata shida. Baada ya hapo akaa pale amekasirika, akawa ananionyeshia ni ishara kama amekasirika, lakini kwa pale hakutaka watu wajue.
Okay. Manake hakutaka watu wajue kama labda ana wivu na wewe.
Labda na mahusiano na mimi. Baada ya hapo tukawa tumetoka, tulivyotoka fika nyumbani akaniambia, akanitumia mzee nikute chumbani kwako. Akaja akaniambia, mimi nilikwambia, yaani wewe chochote utakachokifanya mimi lazima nikijue. Nilikwambia mimi nilijua, yani walivyoniambia tu umetoka tayari nikajua upo kwa mtu fulani. Nikamwambia umejuaje? Akasema unaniuliza nimejuaje? Kwamba hivi vitu vingine vyote vinavyotokea hapa mimi nakuwa nimejuaje? Tayari.
Sawa hapo. Kwa mara ya kwanza pasta anawakuta mpo chumbani na mhasibu wake anawafumania. Ulifikiria ufanye maamuzi gani kwa haraka haraka?
Kwa pale mimi, kwa sababu unajua mtu ukifumaniwa huwezi kusema kwamba ufanye maamuzi gani. Yaani mimi moyo wenyewe tu chochote kile, kwa sababu kwanza nilikuwa kwanza najipa kwanza tumaini kwamba kwa pale hatuweza kufanya chochote, kwa sababu watu walikopo wengi na watu wengi hawafahamu, na yeye hataki watu wafahamu. Sawa, na anajua kwamba watu wakifahamu manake kwamba mimi nitatoa siri.
Sawa. Wewe uliwaza nini? Wewe kama yani moyoni uliwaza nini?
Kwa mimi niliwaza kwamba nilijua vile ambavyo amenifumania ndio mahusiano pale yataisha, basi mimi nitafanyaje? Nitaipata ile fursa ya kuolewa na mhasibu.
Alivyokufuata chumbani na kukuonya sana, alikupa onyo gani kali ambalo ukasema hili siwezi nikafanya tena makosa?
Aliniambia kwamba ukirudia nitakuua. Yaani hicho, yani hiyo sikudanganyi, nitakuua. Na ili uone kwamba hivi kweli naweza nikakuua, basi akaniambia kesho, kesho kutwa ikifika siku ya Jumanne mtu fulani hutomuona, nitachinja hapa mbuzi na utasikia yeye amekufa, ili wewe uje uamini kwamba mimi sishindi kufanya kitu chochote. Basi endelea na huyo mtu.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga story. Ni sehemu chache hizo ambazo nilikuwa natamani na ufahamu machache. La muhimu, hakikisha unafuatilia mikasa yote, kwa sababu hizi ni story ambazo zitaendelea kila siku. Hizi ni sehemu chache, hakikisha umesubscribe na kupenda, na nikutakie wakati mwema. Hakikisha unafuatilia updates na mikasa yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea hapa. Nakupenda, bye bye.